Mfalme Nebukadneza alikula nyasi kwa miaka 7 kwa ajili ya kiburi. Somo letu la leo lasema kuzaliwa upya au rebirth. Kwenye kitabu cha Danieli 4 mstari wa 27, tafsiri nyingine ya Biblia ni mstari wa 30, Biblia yasema, basi Nebukadneza akasema kwa sauti, tazama Babuloni, mji mkuu niliojenga kwa nguvu zangu, uwe makao yangu ya kifalme na kwa njia ya utukufu wangu. Huyu jamaa alisahau ya kwamba zile nguvu, utaalamu na kila kitu ilikuwa ni kwa neema ya Mungu. Akaanza kujisifia mwenyewe, kujipiga kifua, kiburi kamwingia. Na kwa sababu hiyo Danieli 4:30, tafsiri nyingine 33 inasema, mara moja jambo hilo juu ya mfalme Nebukadneza likatekelezwa. Alifukuzwa mbali na wanadamu, akawa anakula majani kama ng'ombe. Alilowa kwa umande wa mbinguni, na nywele zake zikawa ndefu kama manyoya ya tai, na kucha zake kama za ndege. Miaka 7 anakula nyasi kama ng'ombe. Na baada ya miaka 7 jangwani, ukame mkali, akapata akili tena, akashika akili akasema, kwa Danieli 4:34, tafsiri nyingine 37 inasema, na sasa mimi Nebukadneza namsifu na kumtukuza na kumheshimu mfalme wa mbinguni, maana matendo yake yote ni ya haki, naye huwashusha wenye kiburi. Ametambua kwamba kuna Mungu aliye hai. Amebadilika, amekuwa kiumbe kipya, amezaliwa tena, tofauti na pale mbeleni. Mtazamo wake wa maisha ni tofauti, mwelekeo ni mpya. Uongozi wake sasa una unyenyekevu, akijua kwamba kuna Mungu mwenye nguvu ambaye anatawala vyote. Ni kiumbe kipya. Nebukadneza alitambua kwamba bila Mungu sisi ni bure. Hata pumzi yako na yangu inategemea Mungu. Kitabu cha Hekima 9:6 inasema, mtu yoyote yule hata akiwa mkamilifu kiasi gani, bila hekima tokaye kwa Mungu atakuwa bure tu. Nebukadneza alikuwa bure kabisa. Wa mwisho akala na ng'ombe, akamea manyoya kama mnyama, lakini alishika akili akafanywa upya. Baada ya miaka 7 mikali ya kula nyasi la ng'ombe, akashika akili akaa kiumbe kipya, akaa ni kana kwamba amezaliwa upya, rebirth. Saulo kuwa Paulo ni kuzaliwa kupya tena kwa hali ya juu sana. Alikuwa mwanafunzi wa Gamalieli, Gamalieli ambaye alikuwa ni mtajika kwa neno la sheria ya Mwenyezi Mungu. Matendo ya Mitume 22:4 nasema, Paulo huyu ambaye alikuwa Saulo anatukumbusha, niliwatesa hata kuwaua wale watu waliofuata njia hii ya Kristo. Niliwatia nguvuni wanaume kwa wanawake na kuwafunga gerezani. Hiyo ndio ilikuwa sifa yake. Alitia watu gerezani, aliwatesa na kuwaua. Akakutana na Kristo mwenyewe akawekwa chini kwa ajili ya kumtesa kwa siku 3, jangwa la Damaska la siku 3, kipofu haoni wala hali. Matendo 9:9 inasema, Sauli alikaa siku 3 bila kuona, na wakati huo hakula au kunywa chochote kwa siku 3. Ndio akazaliwa Paulo, akabadilika kutoka kule Saulo ambaye alikuwa ni muuaji. Akafunguliwa, akaondolewa upofu wa nje na wa ndani, upofu wa kawaida, macho ya kawaida, na upofu wa kuona kiroho. Akafunguliwa upofu wote, akawa ni kiumbe kipya, akahubiri injili sana. Mara moja, na tunaambiwa kwenye Matendo 9:20, mara alianza kuhubiri katika masunagogu ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Kugeuka kwa ajabu mno, kiumbe kipya, kuzaliwa tena. Anayeungana na Kristo, jamani, anakuwa kiumbe kipya. Nikodemo alishangaa jambo hili la kuzaliwa mara ya pili. Kwenye Injili ya Yohane 3 mstari wa kwanza hadi wa 6, Biblia inatuambia kwamba kulikuwa na kiongozi mmoja Myahudi wa kikundi cha Mafarisayo, jina lake Nikodemo. Siku moja Nikodemo alimwendea Yesu siku akamwambia, Rabi, tunajua kwamba wewe ni mwalimu uliyetumwa na Mungu, maana hakuna mtu awezaye kufanya ishara unazozifanya Mungu asipokuwa pamoja naye. Yesu akamwambia, kweli nakwambia, mtu asipozaliwa tena hataweza kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamuuliza, Mtu mzima awezaje kuzaliwa tena? Hawezi kuingia tumboni mwa mama yake na kuzaliwa tena. Yesu akamjibu, kweli nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na Roho hawezi kamwe kuingia katika ufalme wa mbinguni. Mtu huzaliwa kimwili kwa baba na mama, lakini huzaliwa kiroho kwa Roho. Kuzaliwa tena mara ya pili kwa kweli ni kuzaliwa kwa Roho Mtakatifu, ni kufanywa upya na Roho wa Mwenyezi Mungu, kuachilia ulimwengu na vyote vya ulimwengu, kuachilia ulimwengu wote na kumwacha Yesu atawale maisha yako yote. Ndio kuzaliwa tena, ndio maisha mapya. Na hii ndio sababu kubwa ambaye Yesu alishuka akateswa akafa msalabani. Kwa Wakorintho wa pili 5:15 hadi 17, naona Yesu anatukumbusha kwamba alikufa kwa ajili ya watu wote dunia nzima, ili wanaoishi, wanaozaliwa mara ya pili wasiishi kwa ajili yao tena, bali kwa ajili yake yeye. Wanakuwa viumbe vipya, tabia mpya, hali mpya. 16 nasema, basi tangu sasa hatumpimi mtu yote kibinadamu tena. Standard yako inabadilika ukishakutana na Kristo unakuwa kiumbe kipya. 17 nasema, mtu yote akiungana na Kristo huwa kiumbe kipya, mambo ya kale yamepita, hali mpya imefika. Ni hali mpya, ni kuzaliwa tena. Nakumbuka miaka 17 ya mateso yangu nilivyoteseka, kama vile nimeeleza kwenye mafundisho ya awali. Nikaja nikaparalyze pande moja kupooza, nikapoteza akili, singetembea, singesimama, mahospitali Kenya nzima, upasuaji mara mbili. Ilikuwa ni mateso makali, ni kana kwamba ni ubatizo wa mateso. Miaka 17, jangwa hatari kabisa, mateso makubwa, kuzaliwa upya kwa Steve wa Yesu. Nakumbuka Hekima 9:6 inayosema mtu yote ambaye hana hekima ya Mungu atakuwa bure. Kwangu mimi ilifanyika nikawa bure kabisa, kama vile Nebukadneza alikula nyasi miaka 7, mimi nilikula ukame miaka 17 ya mateso makubwa. Halafu nimekaa nje ya kazi ya kuandikwa kwa miaka 17 ambayo imeingiliana na ile ya mateso. Niliandika vitabu tu bila kuweka uzito mkubwa, kwa maana nilijitoa nimtumikie Mwenyezi Mungu. Sikuifanya kama ni kazi ya saa, kama ni karia, la hasha. Nikamtumikia Mungu kwa moyo wangu wote, na nitaendelea kumtumikia kwa moyo wangu wote, lakini sasa kama kiumbe kipya. Nilipoangalia CV yangu baada ya kusema naenda muda wa siku 40 kaa na Kristo, kusema na yeye, kusali, nilipoangalia CV kagundua kwamba ile shida ya uti wa mgongo ambaye ilinitatiza muda mrefu ilifanya niwache kazi kubwa kubwa mwaka wa 2003 Novemba. Kwa hivyo Novemba mwaka jana 2020 nilimaliza miaka 17 nje ya kazi ya kuandikwa. Naona kabisa ni pambazuko jipya. Miaka 17 ya mateso, miaka 17 nje ya kazi. Siku zangu 40 za kukaa na Yesu, za kusali, za kumsikiliza, niliendelea kutoa huduma yale maandiko ya kila siku, niliendelea kutoa tafakari ya kila siku angalau mara moja kwa wiki. Ndani ya hizo siku niliendelea kumtumikia Mwenyezi Mungu. Nilitoa mafundisho matatu kuhusu mambo jinsi yalivyo, mambo ya sasa. Na mojawapo iliyofundishwa kwa lugha ya Kiingereza lilikuwa Who Bewitched Our Politicians, Our Leaders and Us the Citizens. Ni nani aliyeroga wanasiasa wetu na sisi wananchi na viongozi wetu? Kwa maana hali haikai, hali haikai sawa. Lakini baada ya kumsikiliza Mungu na kwa neema yake nitaendelea kutoa huduma kwa taifa la Mungu pamoja na uandishi wa vitabu sasa kama kazi. Sitaandika vitabu vya kiroho tu, bali hata vitabu vinavyoitwa motivational books, yani vitabu vya kutia watu moyo na kuelekeza watu kimaisha. Nitapasiu sasa kama kazi. Nitachukua kabisa kama kazi. Vile Paulo alikuwa anajenga mahema yake akiwa serious, ndio vile sasa nitachukua ile hatua sasa. Nitainua pia hiyo motivational speaking kwa kiwango kingine, yote kwa neema ya Mwenyezi Mungu anayeweza yote. Sasa kama kiumbe kipya ndani ya Kristu na Kristu ndani yangu. Hizi motivational talks, mazungumzo haya ya kutia moyo, yataundwa kulingana na mahitaji ya kikundi au kampuni au taasisi, nia zao, tailor-made tunasema kwa Kiingereza, ili yaweze kufanya nini? Kwa Kiingereza nasema inspire and bring out the very best, kuchimbua chema kilichofichika ili tufaulu zaidi kimaisha. Reassure and revitalize to overcome every challenge, kutia moyo ili kuyashinda majaribu na vizuizi vya maisha. Nurture formidable optimally operating teams, Kujenga umoja utakaoleta mafanikio au matokeo mema zaidi. Stimulate commitment and not merely involvement. Kuinua uwajibikaji wala si kuhusika tu, iwe ni kampuni, iwe ni familia, iwe ni kikundi kidogo, ni kikubwa. Haya ndio malengo. Instill the belief honest hard work pays. Kuimarisha maadili ili turudi kuamini kwamba uaminifu na bidii hulipa. Ni kitu chema zaidi kuliko njia ya mkato ambazo ni njia hatari kwa maisha yetu ya sasa na ya baadaye. Help others overcome excuses and complaints to get tasks done. Kusaidia watu tuepukane na manunguniko na vijisababu vinavyozuia tusifanikiwe. Ukikumbuka ya kwamba vijisababu hivi ni kama kujishtaki. Wahenga wanasema excusing yourself is accusing yourself. Kujipatia vijisababu kila wakati ni kama unajistaki ili usifaulu, ili ufeli kwa maisha yako. Kwa wana biashara nawakumbusha kwamba kwa Kiingereza nasema an inspired human capital is key to achieving your desired goals and results. Wafanyikazi walio na motisha iliyo sawa kwa mwelekeo ulio sawa ni nguzo muhimu sana kwa mafanikio ya kampuni yoyote ile, hasa nyakati hizi ngumu, nyakati za COVID, wakati wa shida, ni wakati watu wanahitaji kutiwa moyo. Nazidi kujiandaa na vifaa, natengeneza zile broshua na mengineyo, kuanza upya kitengo hiki. Kama unajua kikundi kidogo, kikundi kikubwa, kampuni hasa kimataifa zinalohitaji kama hili, kwa neema ya Mungu, Steve wa Yesu yupo. Steve mpya Mbugua Thoithi aliyezaliwa upya ndani ya Kristo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu wa Mungu. Nitashirikisha mashule kwenye kitengo hiki cha motivational speaking, ma colleges yale, ma universities, familia, makampuni na yeyote anayehitaji la kutiwa motisha kwa njia ambayo inafaa. Corporate training, mafundisho ya kina na ya mpangilio fulani kwa ajili ya makampuni. Haya yote nitafanya kwa mwelekeo ambao nimetaja. Hata vijana walio na hitaji la kutiwa moyo, kutia wengine moyo, kutakuwa na package zao ambazo zitakuja tu polepole ninapoendelea kufungua kitengo hiki. Tega sikio lako kwa mtandao huu ili kuweza kujua mambo yanayokuja. Uinjilishaji unaendelea pamoja na motivational speaking. Jisajili kwa kubonyeza kile kile cha kujisajili ili ukapata taarifa za mafundisho ya kiroho na mengineyo kama nilivyoeleza. Kwa leo napoombea kazi yangu hii mpya, napoombea pambazuko hili jipya na la kwako jipya na kuombea, naomba tupate motisha ya kufaulu zaidi na zaidi ndani yake Kristo. Let's be inspired to go for greater things in Christ Jesus, kwa maana yote inawezekana. Namalizia kwa Zaburi ile ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa tatu. Zaburi inasema hivi: heri mtu asiyefuata shauri la waovu, asiyeshiriki njia za wenye dhambi, wala kujumuika na wenye dharau, bali huifurahia sheria ya Mwenyezi Mungu na kuitafakari mchana na usiku. Huyo ni kama mti uliopandwa kando ya vijito, unaozaa matunda kwa wakati wake, na majani yake hayanyauki. Kila afanyalo hufanikiwa. Kila afanyalo hufanikiwa. Ndugu yangu, dada yangu, tukibaki ndani ya Kristo, tuzaliwe upya kwa Roho Mtakatifu. Mungu anatuahidi tutakuwa kama mti uliopandwa kwenye vijito, unanyonya maji kwenye mto, haukauki majani yake, unazaa matunda kila wakati, na kila ufanyalo utafanikiwa. Nadai hili fundisho kwa maisha yangu, nalidai kwenye venture hii mpya ambaye naanza, nalidai kwa ajili yako. Tuombe neema hiyo. Mungu mtakatifu, nakushukuru kwa neema yako na ukuu wako. Naomba Bwana usaidie tuzaliwe upya kwa Roho Mtakatifu. Ya kale tuachane naye, maisha ya uovu na dhambi, fitina na mambo ya dunia tuachane naye, tuishi maisha safi ya kupendeza. Tuwe kama mtu uliopandwa kwenye vijiti, tuwe ndani ya mzabibu ambaye ni wewe Kristo. Unatuhakikishia kwamba lolote tunalofanya tafanikiwa, hata venture hizi mpya. Kwa njia ya Kristo naomba na kuamini, amina. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, amina. Nakutakia siku yenye mafanikio makubwa. Nakutakia kuzaliwa upya ndani ya Kristo hapa duniani ya kufanikishe mpaka tufike mbinguni. Ndio mafanikio makubwa zaidi, kuishi naye, kujienjoy naye milele na milele. Mungu akubariki sana. Bye bye.